Ni katika hamasa za wananchi hapa Kigamboni, lakini wanasema kwenye msafara wa Mamba Kenge nao wanakuwa wanaunga mkono. Haijakaa vibaya katika maana sentensi hii, kwani katika msafara wa wananchi wenye nchi pia wapo wakijiita hivyo, kwa maana Simba Lunyasi. Yupo mzee wangu mbele hapa, naye alikuwepo katika hamasa hizi. Mzee vipi?
Fresh, mambo nakuaje?
Uko sawa sawa?
Niko bien.
Uko bie?
Bien bien.
Bie bie nini?
Yaani najiamini kuhusu mechi ya Simba na Yanga kesho kutwa.
Ndio maana kaja kumchungulia mpinzani.
Nimekuja kumwangalia mtoto mdogo anavyoteseka teseka kwa anajitengesha tengesha mara nini.
Wakaonyesha mpaka video za Pacome.
Nakwambia vipi, mambo mengi wameongeongea hapa lakini upuuzi mtupu, hamna jambo baba.
Wewe hata ile video ya Pacome pale anaonyesha anapasha pasha, haujastuka?
Hakuna jambo pale. Hakuna, nakwambia huyu mwenyewe mtu wa Yanga huyo.
Ah, huyu mtu wa Yanga huko kumbe. Ndio maana anacheka, wewe mtu wa Yanga.
Ananijua mimi huyo.
Mimi mtu wa Yanga.
Sasa wewe anasema ameona video ya Pacome na hajastuka kabisa yani.
Yeye ashuka anasema atapiga bao mbili ya Jumamosi.
Mbili tu. Ah, mbili tu zinatosha baba.
Yeye alikufunga tano, utaweza kumfunga mbili.
Najua, lakini safari hii baba tumejiandaa. Yaani mbili tu.
Nini kinakupa imani ikiwa katika mechi za hivi karibuni unaonekana unashinda lakini unashikilia roho?
Na uhakika kutokana
Kama unapigwa unapigwa.
hakuna kupigwa roho. Hakuna kupigwa.
Eh?
Na kwa mchanga. Yanga wangu.
Eh?
Yanga wa kwangu baba.
Umefanyaje hapo?
Nimeshika mchanga.
Unashikana mchanga.
Yanga safari hapo kwa Mkapa.
Hii mechi wamepewa wazee unajua?
Najua tumepewa za Yanga. Tumesikia na mwanangu juzi mtaani bwana, Yanga safari tunawapa wazee. Ah.
Wakapewa wazee bwana.
Nakwambiaje, wawape hata watoto.
Hata apewe mtoto hii.
Apewe mtoto, yani hatuna shida. Ngoja kwanza nilivyofurahi. Nafuna jezi yangu Simba.
Vibe lipo.
Hasina shida. Ongea na ndugu yako huyo.
Ona amini kwa kikosi chako kile pale mbele, Fred Michael Koblani, Pao Marijobe anaweza kupenyesha mpira kwa mdaka mishale Djigui Diarra.
Ndio. Ana mipango Digijiala.
Tena.
Anampoteza live live, anampoteza. Si Jumamosi? Taniambia bosi wangu.
Kweli?
Live yani najiamini.
Hauna wasiwasi.
Sina shida yoyote na najiamini.
Mbona unapiga piga makelele leo sasa hivi Simba hii hatuiamini, wale sio wanachama wale.
Mara wale sio wanachama wa Simba.
Wanauoga sana eh?
Wanauoga sema mimi mwanangu Simba Sports Club na Simba Sports hapo taifa kitambo hapo taifa naenda.
Long time kitambo wanasema.
Naendaga ujue Simba na Yanga.
Bwana wewe.
Alafu najiamini safari hii. Nikienda namtafuna mtu wangu, mimi najirudia na kula bangi zangu mtaani fresh.
Mambo yanakwenda vizuri.
Yaani oya.
Unakula kitu.
Malizana ndugu yako mwanangu.
Ah, watu malizane kabisa. Mimi nakutaka wewe kwa sababu yeye amekuja kwenye shughuli yenu. Wewe umekuja kwenye shughuli yao hao unajua.
Baba nikwambie kitu. Yaani mwanangu na hakika 100 kwa 100 Yanga namuumiza.
Yanga unamuumiza. Ndio maana ukienda Zanzibar eh.
Nampiga Yanga. Na jamani nimeenda Zenji kule kupiga kidogo mwili fresh. Sio kichawi chawi, yani kwa najiamini ngoja nianze Unguja kwanza na najiamini. Mwenyewe nenda Unguja. Juma ngapi anatia miguu kwa Mkapa, maisha yanaendelea.
Ah, sasa sikia. Aziz Ki yule pale, Aziz Ki.
Ana kazi huyo.
Hebu mwambie kwa Kiingereza kwamba bwana Aziz Ki wewe utoboi Jumamosi.
Wewe Aziz Ki hoto boy Jumamosi.
Kwa Kiingereza sasa.
Wewe Aziz Ki, kwa Kiingereza kidogo sitaweza, lakini wewe hoto boy itakubuloza tu.
Oh, hapo umepigaje hapo? Aziz Ki huyu hapa, Aziz Ki huyu hapa.
Huyo si Aziz Ki.
Mwambie Aziz Ki utoboi Jumamosi.
Wewe Aziz Ki Jumamosi utoboi.
Kwa Kiingereza sasa.
Ngeli kidogo imepita kushoto bosi.
Ngeli imepita kushoto. Hata ile hi hi.
Kidogo imepita kushoto. Ah, sio kwa Aziz Ki bwana, nipe hai Aziz Ki.
Ah.
Ah,
Sasa hiyo hi si Kiingereza.
hai Aziz Ki. Mimi Simba sipoze sana kupa hai kwa sana kupa.
Wewe Simba Kiingereza hicho eh?
Mwanangu Jumamosi tutakutana. Tunakutana Jumamosi.
Jumamosi utakuta.
Tunakutana naye.
Lakini English imegoma.
Kidogo imegoma.
Bwana kila la heri. Bwana kila la heri na wewe bwana.
Sawa sawa kabisa.
Mechi njema.
Fresh kabisa.